Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kukutana mahali hapa, kama alivyosema chaplain, kwa faragha fupi ya wanafunzi mabinti kutoka shule yetu ya sekondari ya Vunjo. Kwa kweli mimi ninajisikia furaha kwamba tunapata muda huu wa kukutana pamoja, kwa sababu tuna ujumbe ambao tulitaka tuzungumze na ninyi, na ujumbe huo tukaona kwamba ni vizuri tutoke nje kidogo ya shule ili tuweze kupata faragha hii ya kuweza kuzungumza na ninyi. Na niwaambie tu kwamba tuna rafiki yetu mmoja ambaye ni kutoka Amerika, ambaye ni rafiki wa diocese, lakini pia kuna nyakati tumekuwa na faragha na yeye katika kuzungumza na yeye, akaniambia ni nini ambacho unafikiri kwamba naweza nikakifanya kitu kidogo kinachoweza kuleta impact kwa watu. Kwa hiyo pamoja na jambo ambalo litafanyika la hiyo zawadi ambayo rafiki yangu ametaka kuitoa kwa ajili yenu, tukasema kwamba si vizuri tu ikawa mnakuja hapa mnapokea zawadi na mnaondoka, lakini vizuri pia mpate nafasi ya mtu kuzungumza na ninyi kuhusu maisha ya kawaida. Na tukataka tumpate mtu ambaye atazungumza na ninyi kwenye mambo ya afya. Kuna changamoto ambazo tunajua zinawakuta mabinti ambazo pengine ungekuwa unapata mtu akukueleza mapema usingepata hiyo tatizo. Tunapita katika kizazi ambacho kina changamoto nyingi, na sijajua kwamba wewe unapopata nafasi ya kukutana unapita kwenye mazingira kama haya, unapita barabarani, sijajua unapokuta watu wewe inakupa nini? Inakupa kuogopa au inakupa kutafuta suluhisho la hicho kitu unachokiona? Kwamba usiridhike na jambo unaloliona likiwa zuri, penda liwe zuri zaidi. Ukiona ambalo ni baya, tafuta jinsi ambavyo hilo jambo lisingekuwa baya. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna mtu mgonjwa, jiulize, je, kwamba tungewezaje kufanya huyu mtu asiwe mgonjwa? Na hiyo itawasaidia ninyi wenyewe hata mtakapokutana na changamoto ambazo zinaharibu maisha yako. Maana yake unatafuta kwamba nifanye nini kinifanye niondoke kwenye hii changamoto ambayo inataka kuniharibia maisha. Na ndio maana ya kupata faragha kama hii. Hatutegemei kwa kweli tuwe na faragha kama hii ikufanye ubakie kama ulivyokuwa. Pokeeni vile vizuri vitakavyoletwa kwenu, vithamanisheni kwa kuhakikisha kwamba kila kinachowekwa mbele yenu mnakipokea kikusaidie maisha, kikupeleke hatua nyingine zaidi. Basi niwatakie muda mwema na Mungu awabariki sana.
Here is where I find my peace, where my soul is finally free. I'm going all in, in over my head. I'm not scared to get drenched in your love.
Nipende kukaribisha wanafunzi wa Form 1 waweze kuja mbele ili kupokea zawadi yao hii ambayo wameandaliwa kwa siku hii ya leo. Kwa namba la Form 1 muweze kuunga mstari hapa, muweze kuja mmoja baada ya mwingine. Karibuni sana Form 1.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu. Ona vile amefanya Mungu. Ni yeye, ni yeye, amefanya Mungu. Ni yeye, yeye, yeye.
Dear Renate and Rodale, we say thank you for the gift that you have given to us. We say thank you for showing the love and caring nature that you have towards us. May Almighty continue blessing you so that you can help more people more than us. And we say thank you because us girls, we have the good life at Vunjo Secondary School. May God bless you. Thank you.
Dear Renate and Rodale, thank you for this wonderful gift of hygienic towels. We really appreciate your love and care, and for sure, we are going to have a happy life at Vunjo Secondary School. Thank you.
Dear Renate and Rodale, we really appreciate and thank you for the wonderful gift of hygienic towel. As we students of Vunjo Secondary School, we appreciate the gift. It will give us better life at school. May God bless you. Thank you.
Dear Renate and Rodale, we say thank you for the things which you have done to us.
May God bless you in everything which you are doing, and may God bless where you have removed. We really appreciate your gift for hygienic towels, and we have a happy life in our school, Vunjo Secondary School. Thank you.
Dear Ronate and others who contribute for us, we really thank you. I'm here on behalf of Form 4 girls at Vunjo Secondary School. We really appreciate your love, and we are really thankful for the hygienic which you have provided to us. May God bless you.
Dear Renate and Rodale, I'm here on behalf of Form 5 students to say thank you for the towel which you have provided to us. We are really appreciate of your gift and we always love you. May God bless you. Amen.
I want to say thank you to Mr. Ronald and Ronate and others who contributed to us. I'm here on behalf of Form 5 girls student to say thank you, and we appreciate your gift that you have given to us, and we all love you and want to say thanks to you, and may God bless you. Amen.
Okay, my name is Nixon Harrison Kiwelu, the headmaster of Vunjo Secondary School. I want to take this opportunity to thank those who have contributed to our students to a safe health, Rodale and Rodate, for the wonderful service that they have contributed to our school. As you have seen our students, especially the female students, they are really happy from their bottom of the heart because they are from very different economic background. Most of them, they could not afford to have these healthy towels for their life at school. Sometimes they feel so bad, and sometimes others, they used to sleep in their dormitories because they cannot afford to have this kind of towels that will make them free in movement and free in class, free studying. So this kind of contribution will encourage them and will give them confidence to attend to the class and also to be courageous to handle and to pass through the environment without any kind of fear or any kind of doubt, because they know and they are assured that they are safe. So I take this now opportunity to thank you very much, and may God bless you all. Thank you very much.
My name is Pastor Stephen Masawe. I'm a scholarship coordinator of the Northern Diocese. We thank God for this great day that we had this event of female student of Vunjo Secondary School. We really appreciate your help of this hygienic towel. Really, it is a great help to them, and they will have a happy life in their daily life and to have a safe sex. So, on behalf of the diocese management and the other stakeholders, we really appreciate your help, your love, your care. We say thank you so very, very much. And we would like to ask you, if possible, this program to be extended to other schools. So please, we ask you if you could find some other donors who will have a heart of love to help the needy student in Africa. Please do not hesitate to do so. May God bless you. Thank you very much.
Sitapungukiwa na kitu katika maisha madeni mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu chafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Baraka ya Bwana Mungu mwenye enzi yote na rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, awabariki na kuwalinda. Amen.
Amen. Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amani ya Bwana.
The King of Glory, my answer is yes, sir. Yes, sir. Whatever you say, dependable God.